Alexander TV for professional update.
Cha kwanza hapa hii ni resiti.
Ah, risiti. Risiti kweli jamani.
Resiti kwanza hiyo.
Kweli. Mzee shika risiti. Inaandikwaje?
Tumeona risiti imeandikwa 280,000.
Yeah. Soma jina hapo.
Jina ya anayenunuliwa hapa ni Ani Isaya.
Yeah. Kabisa yani.
Spark.
Spark hiyo. Spark 10C.
Spark 10C.
Yeah, kabisa yani. Yeah, bila kusahau simu yenyewe hii hapa.
Ndio hiyo hapa.
Hii hapa. Macho subiri blaza.
Naweza kukabidhi mzee mara moja.
Subiri blaza.
Kabisa.
Yeah.
Okay, tukienda shortcut nipatie mic.
Yeah.
Hapa ni charge hii.
Yeah.
Okay, zile zake headphone hizi.
Ah, watu hawajaona. Fanya hivi. Hatutaki kwenda na vitu kwa uficho uficho. Hii so used. Headphone hapo na kikaratasi chake hichi hapa. Yeah, mzee labda ningekuwa namkabidhi mzee. Yeah.
Yeah.
USB wa Faransa Waingereza watuambia USB. USB.
USB.
Yeah, USB.
Nafikiri kwa shortcut ndio hivyo.
USB. Eh, papa, USB. Unaonaje hiyo hapo? Pia na wewe mashabiki wa Alexander TV au vijana Canada au Sofia the Boss Lady waweze kusaidia.
Mimi kitu kene nataka aweze kunisaidia, manisaidie tu TV kajua nisianze penda kutembea tembea sana tu.
Labda baada ya TV kuna kingine kitu gani ambacho ungependa mashabiki waweze kusaidia?
Mie betri.
Yeah. Amesema pamoja na beti kwa sababu TV haiwezi kuwaka bila beti bro. Au mashabiki Alexander TV tuweze kusaidia beti, sola na TV ili waweze yani kwa muda fulani waweze kujibania muda kutoka toka ili kujikinga na vishawishi mbalimbali, kujikinga na matatizo mbalimbali. Yeah, Dorcas, mashabiki wa Alexander TV wakusaidie nini?
Remote.
Yes, habari mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na baba Ani au baba yetu huyu hapa pamoja na dada zangu hapa Ani pamoja na Dorcas. Leo niko mara nyingine tena exclusive pamoja na baba pamoja na dada zangu hapa, au sio? Leo nitapiga mastori na ndugu zangu hapa, au sio? Na leo kuna watu wamejitolea, wamenyoosha mkono, wamejitoa kusaidia tena familia hii kwa mara nyingine tena, au sio? Wanakuambia kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Yeah, twende sambamba katika exclusive yetu pendwa hii hapa. Yeah, jambo jambo.
Jambo, tunashukuru Mungu tuko salama, tukiwa wote salama kabisa.
Endeleaje? Yeah, labda familia nasemaje kwa sasa hivi?
Familia ni safi kabisa, wako salama.
Yeah. Yeah, vipi Esther anaendeleaje?
Esther yuko salama kwa sasa kabisa.
Yeah.
Labda bumaomaoma vukosi ni mwanadamu na yeye kama wengine.
Yeah. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Uendeleaje?
Mzuri.
Uko sawa?
Ndio.
Vipi shule inaendeleaje?
Mzuri tu.
Vizuri. Ila hali bado inaendelea kutenga tenga ile.
Hapana.
Hivi ishakuwa afadhali?
Ndio.
Yeah. Mambo? Uko poa? Unaitwa nani?
Dorcas.
Unaitwa Dorcas. Unasoma darasa ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Au sio? Yeah. Mwalimu wenu ni nani?
Sakolo.
Asukulu. Au sio? Dorcas anajua mpaka mwalimu huyo hapa, sio? Yeah. Labda baba tungeenda kidogo kwa sababu unaona hali ya hewa sio nzuri kivile, tungeenda tuanze kuongelea mapointi yetu ya leo. Yeah, labda tungependa kuelewa kitu kimoja, labda tulipiga mastori before na mama, sasa hivi ni baba. Labda tungependa kuelewa kwa upande wako changamoto zinaweza kutokea kipindi cha kulea watoto hao.
Watoto hawa kwa habari za changamoto, changamoto zao ni nyingi sana, lakini kuna changamoto ambazo zinaweza kutatuliwa na watu. Kwa sisi kama wazazi tunaweza kuzimaliza, na kuna zingine tunaachia Mungu mwenyewe. Tuseme swala la jua. Jua hilo ni swala la Mungu mwenyewe, anaweza akajua, kwa sababu mimi siwezi nikazuie jua, labda kwa vifaa fulani saidizi tu, ila siwezi
Ukazuia jua.
nikazuia jua, kwa sababu yeye mwili wake na swala la jua huwa haviendi, ila tunatumia Kile kitu wanaita mwamvuli au parapluie inasaidia kwa wakati ule wa jua. Pia tunafanya ulinzi kwa wakati ule wa jua sana. Ikiwa ni tuko nyumbani wote, tunafanya mchango mkubwa wa kuwalinda ili wasizagazaga kwa wakati ule wa jua.
Yeah.
Kwa swala la jua hivyo ndo tunapiganisha kuhusu changamoto la jua.
Yeah.
Pia kwa mazingira hii isiyo rafiki sana, kama vile sehemu za kulala huwa zinasumbua, na kuna wakati vumbi nayo inasumbua. Lakini sasa masuala ya mavumbi tulisema kama kuna vitu ambavyo sisi tunaweza tukazuie, lakini kuna vingine tunaviachia Mungu kama la jua hivyo. Basi hiyo Mungu afanye yake.
Mungu afanye.
Lakini pia tunashauriwa kwa habari za mavazi, kama uwezo upo kabisa wawe na vaa zile uniform za nguo za nyeupe ambazo zina mikono mirefu zaidi. Kukipatikana kitu ni lazima tujitahidi kwa hilo, na ni jukumu la wazazi pia, na mtu ule mwenye moyo anaweza kusaidia kwa hilo jambo. Kwa hiyo tunavifanya hivyo, ijapokuwa uwezo ni mdogo, lakini tunajitahidi kwa angalau.
Yeah.
Pia kuna changamoto ile ya kutokuona sehemu ya mbali, lakini hilo nalo tunalipiganisha kwa sababu kwa muda huu, lakini kuna wasaidizi waliweza kutusaidia, wamepata miwani. Hilo tunapiganisha kwa hilo. Kwa habari ya mafuta tunajitahidi, na yule mwenye kusaidia anasaidia. Kama kwa sasa hivi tulipata msaada kabisa wa mafuta, tulipata kama vile angalau vikopo vitatu vilisaidia.
Labda tungependa kuelewa mafuta kwa sasa hivi hapo au tayari ameshaisha?
Mafuta yapo yanabaki kama vile ya wiki mbili kadhaa hivi itakuwa imesalia kwenda na naisha sasa, lakini tunatumainia kwa sababu kila chupa kwa kila mmoja inafanya mwezi mmoja tu.
Yeah. Because chupa ya kwanza ndo nataka kuisha au ni ndo ya tatu hii au ndo ya mwisho hii?
Kwa kila mmoja anatumia ya kwake, wote watatu wanatumia kila mtu kwa mwezi mmoja chupa moja moja.
Yeah. Kwa hivi inataka kuisha zote kabisa.
Kwa hiyo kuna salia ile mawiki kama mbili mbili kwa kila mmoja ili iweze kusalia kabisa kuisha.
Okay. Yeah. Na kingine tungependa kuulizia kuhusiana maendeleo ya watoto wetu hawa. Vipi ile hali ya kuwatenga watenga, sijui akiwa na marafiki, majirani, shuleni, bado inaendelea mpaka hivi?
Ile ndo tunazidi kupambana nao sisi wazazi pamoja na mashirika husika. Tunalazimisha hilo, kutembelea kwenye mashule, kutembelea kwenye michezo ya watoto wenzao, ili kutaka kuwafanya kuwa wajue kama nao ni watu kama wao. Hilo la kuwatenga lipo, lakini tunazidi kupambana nalo ili liweze kupata mwafaka. Lakini sasa ni kazi ngumu, labda kuonekana uwezo mwingine kuunda vikundi, labda kwenda na tembelea wa kufanya hiyo kazi kwa kufunza wengine ili waweze kuelewa shida na kuelewa, wafiki mwafaka wa kuelewa kama hawa ni watu kama wao wengine. Kwa sababu huwa wanawapa majina yasiyostahili ya kashfu, na wakati naye ni mtu ana majina yake kamilifu ambayo anastahili, lakini utaona mtu kwa sababu kutokujua.
Ndio changamoto ambayo nyingine inatokea sana hiyo.
Hiyo ni changamoto kubwa kabisa, changamoto kubwa inatokea kwa mashule, kwenye makanisa na masehemu ya vikundi na nafasi za michezo. Hizo ndo changamoto zinafikia. Kuna wengine anawaza labda akikaa hata ukaribu naye labda ile rangi inaweza kumwambukia. Sasa hiyo inafikiria ni vitu vya kuweza kuelimisha mtu aweze kujua namna gani huyu naye ni mtu kama yeye, na hili linatokea kwa nini linatokea, ngozi ifike kuwa hivi. Aelewe, sio ugonjwa, sio nini ambayo inaweza ikambukize mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Ya, labda baada ya changamoto hizo ni jukumu gani umechukua wewe kama baba kuwalinda au kuwa defense Na watu wabaya, kwa sababu tulifanikiwa kupiga mastori na mama before, akazungumza kuwa watoto hawa ni kama dhahabu, sijui wanachukuliwa wanaenda kutengenezwa vitu mbalimbali, wanaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu huko. Labda mpaka sasa hivi wewe kama baba umechukua hatua gani katika kuwalinda?
Sisi kama wazazi tunalinda watoto, lakini mlinzi mkubwa ni Mungu mwenyewe. Tulichukua hatua ya fasi tunapoishi kwanza, tunajitahidi kufanya fence. Lakini kwa sasa hivi tuko kwenye maisha hii ya ukimbizi na nini, na tufanya sisi tusiweze kutimiza malengo yote kabisa. Ulinzi wa kwanza ulikuwa ni fence hii hapa kama unavyoiona, lakini kwa upande mwingine umeshabomoka na kukosa kabisa uwezo na kukosa hapo wa kuweza kumalizia fence ile ili kuwalinda kwa masaa yale ambao kuna masaa wanapaswa kuhitajika kwenda kwenye michezo na kuna masaa ya kudhibiti wawe ndani na kufunga kabisa kwenye fence. Na njia zingine ni kuchukua jukumu za kwenda nao kwenye mahitaji kama vile shule, mama yao anaweza kaende au mimi. Lakini kabisa huwa mimi nikitoka yeye mama anabaki, au mama akitoka mimi nabaki, kwa kuwalinda na vitu mbalimbali. Zaidi sana kitu kinachowasumbua ni waganga hao wa asili, wamejijengea mawazo ya kwamba mwili wa mwanadamu ni biashara, na wakati sio hivyo. Hiyo kabisa ndo inawasumbua zaidi. Tulikuja kugundua kwamba ni watu wa asilia ndo wanasumbua kwa mawazo yao mabaya ya kujifikiria, labda nyeli inaweza kafanya ikaleta utajiri, au ngozi ikaleta utajiri, au mifupa yao ikaleta utajiri. Kwa hiyo ndo sababu zetu kubwa za kuweza kuwa nao kwa muda wowote ule wa kutoka, wakitaka kwenda sehemu mpaka tuwawe na mtu wa kwenda wa kuwa nao hapo. Kwa hiyo hiyo tunaifanyizia ulinzi kubwa sana kwa sisi wazazi, ila pamoja na uwezo wa Mungu yote yanasaidia.
Yeah. Labda baada ya wazazi ni watu wengine gani ambao waga wanashirikiana nanyi sana katika kufanya ulinzi au kusaidiana nao in short tu?
Kwa hiyo basi zaidi sana tunasaidiana pamoja na majirani wetu ambao wako karibu yetu, kwa sababu wanatambua hiyo na tunazungumza nao kwa ukaribu wa majirani ili waweze kutambua hilo na waisha utambua na umuhimu. Kwa hiyo habari kabisa tuko sawa na wazazi na majirani wetu. Tunasaidiana kwa hiyo pia na tunafikia vituo vya makanisa na mashule kwa ajili ya kuangalia hizo hali zaidi.
Yeah. Asante sana. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo ni full story na familia yangu hapa, familia yangu pendwa. Waingereza wanakuambia my favorite family, au sio? Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Nafikiri ni kipindi cha kutoa zawadi sasa. Ya labda ningemkaribisha Brother Mwaga Sombe, Mwaga Kisamvu, Urasese Umurara, Maria Sombe, au sio? Aweze kuwakilisha zawadi hii hapa kwa familia yetu pendwa hii hapa. Karibu blaza. Ya, na bila kusahau zawadi hii hapa imezaminiwa na watu tofauti tofauti. Wa kwanza kwanza ni vijana wa Canada wakishirikiana kibabe zaidi na Sofia the Boss Lady, au sio? Salamu kwako mama. Ya, karibu sana kakaangu.
Ya, asante asante.
Karibu sana. Inakuaje kaka?
Ah, poa.
Kama kaa?
Poa, fresh.
Fresh mishe vipi?
Ah, poa, mambo yanaenda.
Kama kawa kabisa.
Ya.
Naona hapa blaza, maunyama ni mengi sana.
Ya, mambo yanaenda bwana, maisha yapo. Pesa zipo.
Yeah, labda nakubali sana.
Ya, sio Alexander TV lazima maokoto yapo.
Nakubali sana.
Ya.
Ya, labda ningependa uweze kuwakilisha mzigo kwa mzee wetu hapa pamoja na familia yetu, watazamaji wa Alexander TV wapate kuona ni nini hichi au ni nini hicho ambacho kinakwenda kuwakilishwa kwa sasa hivi. Bila kusahau pia tunamwona dada yetu Esther hapa, amesikia zawadi amekuja, au sio? Maunyama ni mengi sana ya.
Ya.
Labda ningekukabidhi mic.
Okay? Ya, mi kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Murara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe. Nakuja kuwakilisha zawadi hii ilitoka huko Mambele. Vijana wetu huko wamejitolea kabisa, unaambiliwa kutoa ni moyo na sio utajiri. Poa, shika maiki.
Yeah.
Kwanza nitamkabidhi mzee, Zawadi, kisha tena mzee atanipa zawadi ili tuweze kuifungua tuone ni nini.
Yeah.
Mzee, zawadi kwanza hiyo hapo.
Asante,
Ah.
Okay.
tunashukuru.
Yeah.
Neno moja kwa zawadi mzee wangu, japokuwa hujaiona.
Tunashukuru sana kwa zawadi yetu jameni, na Mungu azidi kuwabariki hao wanaojitolea kwa kutusaidia ulezi wa watoto.
Ndio.
Basi narudisha mikononi mwa ndugu yetu hapa ili tuweze kuiona kama ni
Mura sese murara.
Yeah.
zawadi gani.
Yeah.
Bila kusahau, yeah.
Na pia Mungu ambariki pale kwenye nilipotoka pale kuongezeke ingine.
Yeah.
Haya.
Yeah, bila kusahau walioleta zawadi hii tena narudilia ni Sofia the Boss Lady pamoja na vijana wa Canada wale wa wanafunzi watoto wa chuo wale wakiwemo wa Mrs. Mwanya, wakiwemo wa Roy, wa Rocky, yeah, ndo waliosababisha mpaka zawadi hapa imefika siku ya leo. Oh!
Ni simu ndugu yangu.
Kumbe ni simu.
Ni simu.
Nilikuwa sijajua.
Simu kabisa.
Kumbe ni simu.
Yeah.
Do!
Wanipe mic. Ya zawadi yenyewe ni simu, ni simu kubwa sana na onyesha mashabiki.
Ah bro, let nionyeshe mashabiki. Inaandikwa Spark 10C GB 128 RAM 8.
Yeah.
Hapo simu kubwa sana eh. Da!
Tuweze kuonyesha kitu.
Yeah. Au ungeonesha labda humo blaza humo siamini, labda tutakuta humo mmelala hembe, au sio? Inabidi atufunulie risiti.
Ya kwanza hapa hii ni resiti.
Risiti kweli jamani.
Resiti kwanza hiyo.
Kweli. Mzee shika risiti.
Yes.
Inaandikwaje?
Tumeona risiti imeandikwa 280,000.
Yeah. Soma jina hapo.
Jina ya anayenunuliwa hapa ni Ani Isaya.
Yeah. Kabisa yani.
Spark.
Spark hiyo. Spark 10C.
Spark 10C.
Yeah, kabisa yani. Yeah, bila kusahau simu yenyewe hii hapa.
Hiyo hapa.
Hii hapa. Macho subiri blaza.
Anza kumkabidhi mzee mara moja.
Subiri blaza. Macho nitoe tayari blaza.
Okay, sio mbaya, mimi ni
Macho matatu. 1 2 3.
tatu.
Unaona hiyo hapo? Macho matatu. Yeah, labda mzee nikukabidhi hapa.
Asante sana, nashukuru kabisa.
Yeah.
Okay, tukienda shortcut, nipatie mic.
Yeah.
Hapa ni charge.
Yeah.
Okay, zile zake headphone hizi.
Ah, watu hawajaona. Fanya hivi. Hatutaki kwenda na vitu kwa uficho uficho. Hii so used headphone hapo na kikaratasi chake hichi hapo.
Mpya hiyo.
Yeah, mzee labda ningekuwa namkabidhi mzee. Yeah.
Yeah.
USB wa Faransa, Waingereza watuambia USB. USB.
USB.
Yeah, USB.
Nafikiri kwa shortcut ndio hivyo.
USB. Eh, papa, USB. Unaonaje hiyo hapo? Inasaidia kwa kuchaji simu mzangu, shika hapo. Afu samani kidogo. Hii hapa ni chaji ya Fantome. Fantome, so zile zingine ndugu zangu na mimi. Eh? Yeah.
Haya, mkabidhi mzee hapa.
Box nzima. Ah, kuna kitu umesahau. Nahisi kuna kitu umesahau.
Okay.
Kuna kitu nahisi umesahau. Shika kwanza hapa. Blaza, kuna kitu amesahau, kitu muhimu sana.
Okay.
Shika hapa. Ndio ionekane kuwa ni used. Kuna kitu blaza amesahau. Bila kusahau kitu muhimu kwenye simu. Code. Hii hapa inasaidia kwa kutolea line. So yani kila kitu kimeenea. Au sio? Ya kutolea line. Ya, labda mzunge shika, afu tutapakiza baadaye. Au sio? Ya, labda brother neno moja kwa Sofia the Boss Lady pamoja na vijana wa Canada kina Ray Mutiki, wakina BK Ombe, wakina and so on, wengi wengi pale, au sio? Yeah.
Ya, naweza kuambia tu Mungu awabariki sana na wazidi kuwa na moyo kama na huu, lakini pia tena tusistaafu kwa watoto wetu, tusistaafu kabisa, tuzidi kuwasaidia kabisa zaidi na zaidi. Na nawapenda sana na Mungu awabariki. Na kifupi tu nasema naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wanita Mwaga Kisamvu, Warundi wanita Urasesumura, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe.
Maria Sombe, au sio?
Ya. Mimi nimemaliza na jikata zangu.
Lakini asante sana. Lakini sorry kidogo, labda mzee inabidi awe mfanyakazi kwa siku ya leo.
Ya.
Shika kwanza hapa. Tunaomba uvirudishe.
Nitafungua mwenyewe.
Okay.
Uvirudishe kama vilivyokuwa.
Okay, sio mbaya, sio mbaya.
Ya, virudishe ndani blaza.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda mzee neno lolote kwa bimdada na vijana wa Canada waliotoa zawadi yao hii hapa.
Nadhani mimi nashukuru sana, kama vile nilivyoongea tangia mwanzoni, nilikuwa na mzigo mzito, lakini kwa sasa naona kama kuna wengine ambapo wamejitolea ambao tunakuwa nao pamoja kwa mzigo, japokuwa natambua ni jukumu langu mimi, lakini kwa hao watu wanaojitolea kwa huruma zao, na hisi sio tena niko mwenyewe, naona tunakuwa angalau ya watu wengi, na naamini ya kwamba tutashinda changamoto hizi kabisa, naamini kwa kuwa nilikuwa na mzigo mzito, lakini Wabembe huwa wanasema mkono mmoja hauwezi kuvunja chawa.
Yeah. Amen. Yeah. Amen sana. Yeah.
Kwa hiyo nimepata wengine wamejitolea, basi najua tutashinda.
Asante sana.
Na Mungu awabariki sana kwa hichi kitendo, na naamini kabisa Mungu atasaidia nafasi zinapotoka hii atajaza zaidi, kwa sababu kuna baki wazi, lakini Mungu atasaidia, atajazia ile mifuko tena.
Yeah. Yeah.
Asante sana kwa msaada kabisa mnaoendelea kutoa.
Yeah. Yeah. Yeah, asante sana vijana Canada pamoja na Sofia the Boss Lady. Big up sana, shout out sana kwenu. Nimekubali mzigo wenu. Japokuwa hii simu ni kubwa sana kuliko ni ya kwangu. Yeah. Jamani sana. Yeah. Hii simu ni kubwa sana. Au brother ameondoka bila kuaga jamani, au sio? Haina noma brother, shout out sana kwako. Yeah. Labda ningependa kumuuliza Anim. Yeah, labda ni kitu gani ambacho ungependa pia na wewe mashabiki wa Alexander TV au vijana Canada au Sofia the Boss Lady waweze kusaidia?
Mimi kitu kene nataka aweze kunisaidia, manisaidie tu TV kajua nisianze penda kutembea tembea sana tu.
Yeah. Dada yangu anasema msaidie TV kwa sababu ya kutoka toka. Tunajua katika kutoka na kwa hali yake hii hapa kuna wale ambao wanasemaga miili yao ni dhahabu. Wanasema miili yao inaleta utajiri. Ili kujikinga na wale, anahitaji TV ili aweze kuwa na chill zake ndani humo, anaangalia movie no kutoka, yani no kwenda popote pale. So mashabiki wa Alexander TV, mzigo tena kwenu. Tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukava ili pengo hapa, ili tatizo hapa. Yeah. Lamcd jifafanue bana, vipi bro, umepoa mpaka sasa hivi? Lamcd, baba yangu Brother Bennett japokuwa ni mgeni, jifafanue na wewe pia blaza yangu. Au sio? Umepoa poa, sielewi. Yeah. Labda baada ya TV kuna kingine kitu gani ambacho ungependa mashabiki waweze kusaidia?
Mie betri.
Yeah. Amesema pamoja na beti kwa sababu TV haiwezi kuwaka bila beti bro. Au mashabiki Alexander TV tuweze kusaidia beti, solar na TV ili waweze yani kwa muda fulani waweze kujibania muda kutoka toka ili kujikinga na vishawishi mbalimbali, kujikinga na matatizo mbalimbali. Yeah, Dorcas, mashabiki wa Alexander TV wakusaidie nini?
Remote.
Wamsaidie naye remote, au sio bana? Yeah, Dorcas anasema msaidie remote. Yeah, bila shaka nafikiri mnaelewa na mnasikia, au sio Doro? Ya na nini?
Sijui. Sijui.
Na kingine hujui, au sio? Yeah, Esther na utaongea na nini? Au sio?
Bado huyo.
Yeah. Ya, labda mzee tungeenda tuhitimishe kipindi chetu cha siku ya leo. Labda neno lolote kwa mashabiki pamoja na Sofia the Boss Lady pamoja na vijana wa Canada, neno moja kwao.
Unajua huwa mimi nasikia sikia hao watu, lakini kwa kweli wanaofanya msaada nahitaji hata nione na mimi sura zao, na hivyo wamefanya msaada wa simu, hivyo tunavyoviongelea wenyewe wangeweza kunitumia hata ka video fulani ili na mimi niwe na waona, tuwe naonana na niwafahamu kwamba ni wanani, kwa sababu hapa nina imani kwamba wao wananiona na wananitambua, ila mimi sijawahi kuona sura zao za watu ambao kwa sasa hivi naona tunakuwa pamoja nao kwa kupiganisha changamoto za watoto wao.
Yeah. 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 Yeah.
Haya, ilikuwa ombi yangu kubwa kwao kabisa.
Asante sana. Yeah. Atupoe atupoe kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe I4G, kama jinsi mzee wetu alivyokwenda kusema kuwa Sofia Ray, yani Wote waliokwenda kuchangiza anahitaji aweze kuwaona japo hata kwa mawasiliano, kwa sababu simu hii hapa tayari mzasha kwa nayo Spartan C, au sio? Simu hii hapa mzasha kwa nayo, so aweze kuwaona japo kuwasiliana nao, japo hata aweze kutoa neno la shukrani kwa yote aliyechangiza mkono wake kwa siku ya leo au kwa siku za nyuma au kwa zawadi yoyote iliyotoka kwa mzee wetu hapa. Bila kusahau dadangu pia alisema aweze kusaidiwa TV pamoja na Bert na Sola ili kuweza tuseme wanasemaje, kuweza kubalance muda wa kutoka. Ule muda wa kutoka labda huwezi jua nini Mungu amepanga pia, lakini pia binadamu anapanga ya kwake, au sio? Bila kusahau tarehe 31 Nyaru Festival imepamba moto. Walioko Mambele sogeni sogeni, fanyeni kama mnajongea jongea vile, kwa sababu ni ya moto sana. Atupoi atuboi, Nyaru Festival ndo kwanza imepamba moto, au sio? Wasanii pia taarifa kwenu ambao mtajumuika kwenye show hiyo, pigeni picha mapema sana muweze kutumatuma ili tuweze kutengeneza caption pale, au sio? So fanyeni kama unaingia location, piga picha kali tutumie tuweze kuweka mabango mtaani uweze kusambaa, au sio? Behind camera niko na mwanangu Preaching International Boy. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.